Laana ya mchanga. Andaa kalamu yako, Biblia yako sasa. Chukua tu karatasi yako na kalamu. Nataka kuzungumzia kitu kinaitwa laana ya mchanga. Na hiyo laana ya mchanga, hapo ndipo watu wengi huangamia kwa sababu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati neno la Bwana linasema kuhusiana na laana ya mchanga, ni kwa sababu mchanga, mwanadamu alitwaliwa kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alitwaliwa kwa mchanga. Huyu mwanadamu unayemwona ama jinsi unavyojiona wewe ni mchanga, ama kwa ufupi wewe ni udongo. Udongo ni mchanga na udongo ni ardhi. Kwa neno la Bwana linaita kwa mara tofauti tofauti. Kwingine inaita vumbi, sehemu nyingine inaita udongo, sehemu nyingine inaita ardhi, na sehemu nyingine inaita nchi. Haleluya! Lakini katika ndani ya udongo huu, hapo ndipo mwanadamu ametwaliwa kwa udongo ama ametwaliwa kwa mchanga.
Yes.
Ni penye anaitwa nyama kwa sababu kuna uhai uko ndani mwake. Haleluya! Anaitwa mwanadamu kwa sababu ndani mwake kuna uhai speshali sana wa Mungu uliwekwa ndani mwake. Lakini mwanadamu ni udongo, mwanadamu ni mchanga, mwanadamu ni vumbi. Haleluya! Kwa hivyo udhamana ule uko na mwanadamu ni kwa sababu amebeba uhai wa Mungu ndani mwake.
Amen.
Lakini mwanadamu ni udongo, mwanadamu ni mchanga, na ndio maanake huwa anarudi kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema pale kuanzia moja, anasema pale mwanzo Bwana akaumba mbingu na nchi, akaumba mbingu na nchi. Na kabla wakati yule aliumba mbingu na nchi, hakuna kitu kilikuwa juu ya hiyo nchi isipokuwa tu ni maji, na Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Praise the living God. Nataka tuende moja kwa moja kwa sababu kuna kitu nataka nifundishe leo. Hii mixer tumepewa si yetu. Yetu tumepeana mahali kafanya mkutano wa crusade. Hallelujah.
Amen.
Kidogo ina matatizo. Hallelujah. Lakini tutaendelea tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana alipoumba nchi na mbingu, juu ya dunia kulitulia maji kwanza. Na yale maji, Roho wa Mungu akatulia juu ya ile maji. Ni kumaanisha Roho wa Bwana alitulia juu ya mchanga.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Na wakati yule hakukuwa na chochote. Hakukuwa na mwanadamu, hakukuwa na mnyama, hakukuwa na miti, hakukuwa na kitu chochote wala nyasi. Kulikuwa tu ni ardhi peke yake, na maji yakakuja, alafu tena Mungu, Roho wa Bwana akatulia juu ya yale maji. Na baadaye ardhi ikabarikiwa na Roho wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ardhi ilipobarikiwa na Roho wa Bwana, maandiko inasema Mungu katika akatwaa wanyama kwenye ile ardhi, akamlisha miti itoke kwenye ile ardhi, akamlisha wanyama watoke kwenye ardhi, na kwenye hiyo ardhi akamtoa mwanadamu.
Amen. Amen.
Why? Kwa sababu ya ardhi kwanza ilibarikiwa na Roho wa Bwana. Hallelujah.
Amen.
Nataka sasa nisomee kwenye kitabu cha Mwanzo 2. Mwanzo Genesis 2. 2 kuanzia mstari wa 7 peke yake. Nataka niende moja kwa moja sasa, unipatie masikio. Kama uko na kalamu andika kabisa, ni vizuri kuandika maneno kama hayo, unayarudia tena nyumbani na usome maandiko. Mwanzo 2 mstari wa 7 peke yake.
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Inasema Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia pumzi uhai wake,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ati maandiko inasema Mungu akafanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, alafu tena akampulizia uhai wake, akawa nafsi hai.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
So mwanadamu ametoka ndani ya mavumbi. Mwanadamu ni udongo, ni venye ametiwa pumzi ya Bwana akakuwa nafsi hai, maanake akawa nyama iko na uhai.
Yes. Yes. Amen.
Praise the living God. So wakati mwanadamu aliumbwa, alitoka ndani ya udongo akatengenezwa kidongo tu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa ukiangalia kwa miili yetu kuna watu wanene, kuna watu wembamba, kuna watu wako hapa katikati, kuna watu warefu, kuna watu wafupi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni udongo.
Amen.
Maana yake kuna udongo umenona, kuna udongo wenye umekonda na kuna udongo mwepesi. Haleluya. Kuna udongo mweusi, ndiposa unaona kuna wazungu, kuna Waafrika, na katika ndani ya Afrika kuna watu brown brown, na katika ndani ya Afrika kuna wengine weusi kama makaa. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Hivi ukiangalia katika ndani ya dunia kuna michanga tofauti. Kuna mchanga unakaa brown, kuna mchanga umechanganyika brown na nyeusi, na kuna mchanga mweusi sana. Ni kumaanisha mwanadamu alitoka ndani ya yale mavumbi. Na wakati mwanadamu ametengenezwa kwa ile mavumbi, akawekwa pumzi ya Bwana, akawa pumzi hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni introduction tunakuleta na kuleta kuonyesha udongo, laana ya udongo na baraka ya nini? Ya udongo.
Ya udongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nisomee 15 mstari wa 15 peke yake. Hapo Mwanzo 2 mstari wa 15 peke yake.
Neno linasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Neno linasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Edeni
ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya mwanadamu kutolewa ndani ya mavumbi, akapuliziwa pumzi, akawa pumzi hai. Maandiko inasema Bwana akamtoa huyo mtu sasa akamweka kwenye shambani mwa Edeni ailime na kuitunza.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Minzi kutoka pale Bwana akamchukua mwanadamu akamweka sasa juu ya mchanga hii ailime na kuitunza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ailime na kuitunza ni kumaanisha mwanadamu akapewa mamlaka juu ya hii ardhi, juu ya hiyo mchanga yenye umekanyanga, uitunze na kuilima, uitunze na kuipalilia, uitunze na kutafuta mboga juu yake kwenye hiyo ardhi.
Yes. Oh yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo mwanadamu ametoka kwa ardhi. Mwanadamu ni udongo, amepuliziwa uhai akawa pumzi hai. Na baada ya kupuliziwa kuwa pumzi hai, akaitwa mtu. Na baada ya kuitwa mtu, akawekwa kwenye shambani la Edeni aitunze na kuilima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Aitunze na kuilima, aitunze na kuipalilia hiyo ardhi. Nisomee 19 mstari wa 19.
Nitasoma.
Soma kwa uwezo wa Bwana.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni
Bwana akamfanyishia kila mnyama kutoka kwenye ardhi, mnyama wa msituni
na kila ndege wa angani,
na kila ndege wa angani,
akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Kila kiumbe hai.
Kila kiumbe hai,
Jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake.
kila kiumbe Adamu alichokiita kikawa ndilo jina lake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaona Kinatoka ndani ya mchanga.
Amen.
Wanyama wa msituni wakatoka ndani ya mchanga.
Yes.
Wanyama wa mjumbani wakatoka ndani ya mchanga.
Yes.
Ndege wa angani wakatoka ndani ya mchanga.
Amen.
Kila kitu kimetoka kwa ardhi.
Oh yes.
Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ardhi imetoa ndovu. Ardhi imetoa simba. Ardhi imetoa ng'ombe. Imetoa punda. Imetoa ngamia kwenye hii ardhi. Bwana anasema akamfanyishia Adamu kila aina ya mnyama kutoka ndani ya ardhi.
Oh yes.
Alafu tena aone atawapa majina yapi, aone atawahitaji wale wanyama wenye amewatoa ndani ya ardhi.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Nataka tuambatane na mimi, kuna kitu nataka kuonyesha hapa. Kwenye ardhi ndiyo kunatoka kila kitu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwenye ardhi ndiyo kunatoka kila kitu. Matunda ya kula inatoka kwa ardhi, si ndio?
Amen.
Mboga inatoka ndani ya ardhi.
Amen.
Majani yanatoka ndani ya ardhi.
Amen.
Hata bangi yenye inavutwa inatoka kwa ardhi.
Yes.
Hata mogoka yenye inakuliwa inatoka kwa ardhi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chuma inatoka wapi? Praise the living God.
Amen.
Chuma ni mchanga bado. Ili jiwe linajenga hili bado ni mchanga. Hiyo simiti yenye inashikanisha lile jiwe ni mchanga. So kila kitu kinatoka ndani ya mchanga. Dhahabu inatoka ndani ya mchanga. Sijui kama mnani, mimi naona kanisa kama ielewi. Naona akili ziko mbali. Sioni kama kuna mtu anaelewa hili neno jamani. Praise the living God. Sijui nifanyeje ili mpate kuelewa liingie ndani yenu. Sijui nifanye namna gani ndio liingie pale lifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ati kila kitu kinatoka ndani ya mchanga. Wewe mwenyewe ulitoka ndani ya mchanga. Hata kama uliona umezaliwa, lakini wewe ni udongo bado.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu chuma inatoka kwa mchanga. Mbuzi alitoka kwa mchanga. Simba alitoka kwa mchanga. Matunda unayekula ni kwa mchanga. Hata ile mboga yenye unakula inatoka kwa mchanga.
Amen.
Dhahabu yenye inatafutwa usiku na mchana inatoka kwa mchanga.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila kitu Bwana akatoa toka ndani ya mchanga. Means ndio maana Bwana akasema ametuweka juu ya ardhi tuilime na kuitunza. Means hiyo ardhi imebeba mbegu, kila aina ya mbegu hii ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nikuonyeshe baraka venye ziliachiliwa kwetu sisi, alafu tena venye laana ilifunguka kwa hiyo ardhi. First of all, nimezungumzia yote ni baraka za Bwana kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unisikize kwa makini, maana nataka tuingie ndani ya maombi na utajiombea wewe. So usiposikiza saa hii na kuweka kwa kichwa, sijui masaa ya kuomba, sijui utaomba lini. Si utakuwa umepitwa na hiyo story. Hizo ni baraka za Bwana nimekusomea. Mwanadamu aliyebarikiwa na Bwana ametoka ndani ya mchanga. Alafu wanyama wote wenye tunaona wakali na wazuri tunayofuga nyumbani na walio msituni, hata ndege hao unaona wakibeberuka, wote wametwaliwa ndani ya mchanga. Mti wa mema na ujuzi ulikuwa ndani ya mchanga. Haleluya.
Amen.
Alafu tena chakula chetu sisi wanadamu kinatoka ndani ya mchanga. Hiyo ngorofa unaona ikisimamishwa kuanzia chini mpaka juu, ngorofa 50 haiwezi ikaanguka. Kile kimejenga nyumba ile ni mchanga.
Amen.
Ni venye kuna mchanga mgumu kama wa hili jiwe, na kuna mchanga wa chuma, na kuna mchanga wa simiti, lakini yote ni mchanga. Mchanga inajenga ghorofa kubwa, hiyo yote imetoka kwa mchanga.
Amen.
So kila kitu cha mwanadamu kinapitia kwa mchanga.
Amen.
Ndio nimekuonyesha baraka za Bwana. Twende kitabu cha Mwanzo 3 sasa. Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17 mpaka 19.
Inasema, akamwambia Adamu,
Inasema, akamwambia Adamu,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale,
ukala matunda ya mti niliyokuagiza usiale,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
kwa uchungu utakula miti yake katika siku za maisha yako yote.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na mimba itakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni.
na wewe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho ya uso wako utakula chakula,
hata utakapoirudia ardhi
hata utakapoirudia ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
ambayo katika hiyo ardhi umetwaliwa.
Kwa maana u mavumbi wewe,
Kwa maana wewe ni mavumbi,
nawe mavumbini utarudi.
na wewe mavumbini utarudi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu turudie one by one. Turudie tu kidogo tu hapo tena.
Mwanzo 3:17.
Yes.
Biblia inasema, akamwambia Adamu,
Biblia inasema akamwambia Adamu, akaambia wewe,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya adui,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale,
ukafanya dhambi yenye ulikatazwa usifanye,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
mchanga imelaaniwa kwa sababu yako wewe mwenyewe.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kwa uchungu utakula jasho yako siku za maisha yako yote.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na mimba itakuzalia wewe,
nawe utakula mboga za kondeni.
na wewe utakula mchicha na sukuma na vingine vyote vya kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho ya uso wako utakula chakula,
hata utakaporudia ardhi
hata utakaporudi kwa ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
ambayo katika hiyo ardhi ulitoka pale ndani yake.
Kwa maana u mavumbi wewe,
Kwa maana wewe ni mavumbi,
nawe mavumbini utarudi.
na wewe mavumbini utarudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetangulia kuambia pale mwanzo, Bwana alimtoa mwanadamu kwa mavumbi, na alipomtoa ndani ya mavumbi akampulizia uhai ndani yake, akawa pumzi hai.
Yes. Amen. Oh yes.
Na baadaye Adamu alipofanya dhambi, akasikiza sauti ya mke wake na kutii na kufanya makosa, Adamu aliambiwa sasa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha sasa ardhi inaweza ikafanya nini?
Amen.
Ikalaaniwa. Are you getting me?
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Wananipata ama umeenda nyumbani?
Tunakupata.
Labda nyumbani umeenda kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi yenye ilikuwa imebarikiwa pale mwanzo, ardhi yenye imetoa kila kitu, ardhi yenye imebarikiwa ikatoa simba, ardhi yenye imebarikiwa ikatoa ngamia, sasa imelaaniwa kwa sababu ya dhambi zako.
Amen.
Alafu akamwambia basi misongoma na mimba itakuzalia wewe. Alafu akaambiwa tena, wewe ni mavumbi, utakula kwa jasho mpaka siku ile utarudi kwenye mavumbi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hapo ndio mauti ilipatikana. Before hawajafanya hii kosa, mwanadamu alikuwa wa kuishi. Na kitambo before afanye hii dhambi, matunda, maembe, mandizi, vitu mzuri zuri hawakuwa wanasumbuka kuitafuta.
So alikuwa akihisi njaa, anaenda anachuna, hii ni ndizi, anakula akitembea, anatembea kidogo, hii ni maembe, eh? Anasikia kula, hii ni nanasi, hii ni chungwa, alikuwa anakula hivyo. Lakini wakati alisikiza ile sauti ya mke wake, akatenda kinyume na sheria ya Bwana, ardhi ikalaaniwa. From that day mwanadamu akaanza kula kwa jasho, na kwa sababu ya ile laana pia kifo ikapatikana. Akaambiwa wewe ni mavumbi na utarudi mavumbini.
Yes.
Praise the living God. Kuna mahali Mungu amesema utakuwa jiwe hapo?
Hapana.
Kuna mahali Bwana amesema utakuwa upepo? Kuna mahali Mungu amesema hata ukuwe bilionea hati utakuja kuwa dhahabu? Biblia inakuita mavumbi, wewe ni udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa laana imeingia kwa udongo, laana imepata ardhi, na laana hiyo ikatembea na kifo, na laana ile ya ardhi ikatudai tena tuwe tunarudi ndani ya ardhi. Praise the living God.
Amen.
Na kuanzia pale Bwana akawafukuza kwa ile shamba iliyojaa utukufu wa nani? Wa Bwana.
Bwana.
Kuna kitu nataka nikueleze hapa. Mwanzo 4. Mwanzo 4 mstari wa 10 mpaka 12.
Neno linasema,
Na mwe mnanunua vitabu tafadhali. Nunueni tu kitabu. Si unanunua kwa watoto wakienda shuleni? Hebu nunua na yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Nunua kitabu ya kuandika. Ni mzuri sana. Mwanzo wa 4 mstari wa 4 wa 10 mpaka 12.
Inasema, akasema, umefanya nini?
Inasema, akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Rudia tena pale kidogo.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya ndugu yako ya damu inanililia kutoka kwa enye ardhi.
Basi sasa,
Basi sasa
umelaaniwa wewe katika ardhi
umelaaniwa wewe katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Saidieni huyu mtoto tafadhali. Angalieni watoto kwa sasa wakati wa kuhubiri. Waangaliwe tafadhali. Rudia tena pale.
11.
11.
Basi sasa,
Basi sasa
umelaaniwa wewe katika ardhi
umelaaniwa wewe katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mikono yako.
Iliyofungua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako kwenye mikono yako.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakuwa mtoro wa mtu
Utakuwa mtoro wa mtu
asiye na kikao duniani.
asiye na kikao duniani.
Kaini akamwambia Bwana,
Kaini akamwambia Bwana,
adhabu yangu imenikulia kubwa,
adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
haichukuliki. Amen.
Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka uangalie laana inayotoka ndani ya mchanga. Kaini alipotoa sadaka na ndugu yake, yeye alikataliwa. Na baadaye maandiko inasema Kaini akaua ndugu yake, akamuua, akamwaga damu ya ndugu yake. Naye Bwana anamtokea anamuuliza, umefanya nini wewe? Basi umefungua ardhi, umefungua kinywa cha ardhi ikapokea damu ya ndugu yako, umelaaniwa katika hiyo ardhi.
Yes.
Haleluya. Umelaaniwa kutoka wapi? Kwenye hiyo ardhi. Alafu anaambiwa Hiyo ardhi haitakuzalia chochote. So ardhi isipokuzalia chochote unabaki nini? Haleluya. Ardhi isipokupatia chakula utaishi vipi? Praise the living God.
Amen.
Sasa ninaingia kwa neno. Nataka kutranslate hiyo maneno ya Bwana. Praise the living God.
Amen.
Today, wajua shetani ni wa kuiga. Shetani ni wa kufanya nini? Wa kuiga. From the beginning. Leo watu wengi wamelaniwa kwa mchanga. Wamelaniwa kwa mchanga namna gani? Utakapoona mtu ni mgonjwa vizuri, ardhi imelimwa na shetani. Maana wewe ni ardhi. Amekuja akailima kisawasawa na jembe lake. Utakapoona mtu na kidonda kenye aponi, ardhi imelimwa na shetani ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii mchawi akitaka ukuroga, arogi katika juu ya anga, anakujanga. Zakaria, hapo simama hapa. Just come. Sasa nataka nikufundishe laana ya ardhi. Enda hivi. Akitembea si anaacha alama ya miguu chini. Mchawi akitaka kuroga huwa anakuja sini mguu yake, anachukua hiyo. Njoo ukae baba. Anaenda nayo ardhi. Then akienda na ile mchanga atazungumzia Zakaria. Because lengo lake lilikuwa ni moja tu, either kumwangamiza, either kumfanya kuwe mgonjwa miaka mingi, either aishi akiwa maskini, either ndoa yani kwa hiyo nyumba hakuna kuishi kwa marriage. Anashika ile mchanga, lakini alihakikisha akishika ile mchanga alikanyanga kwa miguu yake. So alipokanyanga hivi kiatu ikabaki, akachukua hiyo akaenda kwa madhabahu yake akainenea, akasema akue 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 kwa ile mchanga. Na kwa sababu ni uchawi wa mchanga, hata uende Amerika utakufuata pale pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema tena, kuna mahali inasema kwenye kitabu cha Walawi inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa na chinja, Bwana alisema sitaki kuona hiyo damu ifunikwe na mchanga. Praise the living God.
Amen.
Wakati wanataka kufanyia jambo la ujeuri, wanachukua kuku. Hiyo kuku hataenda kuchinjia juu ya mlima, hawataenda juu ya mti, watahakikisha hiyo damu inamwagika kwenye ardhi.
Cha.
Haleluya.
Amen.
Nilipatana na wazee wa hii shamba hii ya Swalenguru wenye wanajua sana. Hata wenye wanajenga nyumba kwa hii Swalenguru, naomba Mungu awasaidie. Wenye wako na hekima wataita watumishi wa Mungu waombee. Kwenye hii shamba la Swalenguru hii walikusanyikanga, wakachukua mabeberu, wale mabeberu wakachimba chini ya ardhi na vitu vinginevyo, wakanenea zile beberu, wakanenea zile mbuzi, wakazika zikiwa hai na wakanenea hiyo mchanga. Na hii shamba la Swalenguru limekula damu ya watu vizuri before ifikie mahali imefika. Praise the living God.
Amen.
So ardhi, mtu yote akiachilia laana kwa ardhi juu yako, atamke hata uende nchi gani, maana ndio hii ardhi inakufuata mpaka mahali ulipo.
Yes.
Haleluya. Ndio maana Bwana anaambia Kaini, Ya kwamba ardhi imelaaniwa juu yako wewe, na wewe umelaaniwa katika hiyo ardhi, na utakuwa mtoro. Shetani leo akiamua kutesa mtu yoyote, huwa anachukua udongo, anasema fulani namnenea kwa hii udongo na ninamfunga milele hata milele kwa hii udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako na nyumba, mtu alijenga miaka nenda miaka rudi, nyumba haijawahi isha, na unaweza muuliza ni nini baya. Kulipatikana mtu akakuja akachukua udongo wa ile nyumba akaenda akaifunga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi huwa wanakuja, wanajua hii ni familia ya mtu fulani, wanakuja, wanaingia, wanachukua udongo wa ile family na wanainenea, wanasema udongo huu kwa hii familia hawataishi kwa ndoa miaka yote. Wameshanenea nini? Udongo. Na kawaiweka kile kenye wamesema ardhi itakuzalia. Wakisema hiyo boma yenu itakuwa ni boma ya mauti, hiyo ndiyo ardhi itazaa. Because kila mtu ametwaliwa kwenye ardhi. Kila kitu cha mwanadamu kinatoka kwenye ardhi.
Yes.
Hata hiyo makaratasi inatengeneza fedha imetoka kwa ardhi. Praise the living God.
Amen.
Wanachukua hiyo mchanga hivi, wanainenea, hii ni boma ya fulani, naachilia laana kwa hii boma ya fulani, hawashiishi, waishi kubeberuka. Praise the living God. Kuna boma pia imejaa ulevi, kama kwetu kwa boma kulikuwa kumejaa ulevi. Siku moja niliuliza, kwa nini boma imejaa ulevi? Watu wanalewa, wasichana, wanaume, mpaka unapata mama analewa na kijana yake hata ana aibu. Anaongea maneno ya aibu, inaudhi. Siku moja nikauliza, kwa nini hii kitu? Nikaambiwa, hebu nifungulie chupa ya maji hapa. Nikaambiwa wakikunywa kitu pombe, wakati wazee wamekusanyika wanakunywa pombe, wanakunywa namna hii, ni yake ya kwanza, anakunywa, anatema, anasema hii family itaishi kwa ulevi miaka yote, na itakuwa kwa sababu amekunywa ile pombe kwa kinywa chake akaitema kwa mchanga. Haleluya. Wengine wanasema tunalisha babu, tunapatia nani? Babu, tunapatia bababu zetu. Ni laana wanaweka ndani ya ardhi. So kwa ufupi, wanalaani ile family kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanalaaniwa kwa michanga ya kaburi. Wakati mchawi anataka kuua mtu, wanahakikisha amepata picha ama amepata nguo yenye imegusana na mwili wako, anaenda kwa mchanga wa kaburi, anaenda pale kwa mchanga wa kaburi, anachimbua na anasema fulani nimemzika akiwa hai. Na kwa sababu umewekwa ndani ya mchanga na amenenea ile ardhi, hiyo laana inakufuata forever mahali utakapokwenda.
Oh, yes.
Laana ya mchanga. Na wengi, familia mingi inaishi kwa hii laana ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakichinja, wakati wanafanya makafara yao, watahakikisha aidha nyama ama damu ama kwenye pati ya mwili lazima waweke chini ya ardhi.
Yes.
Because mchanga uko na power, uko na authority, na ndio unazalia mwanadamu kila kitu. Hii mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza angalia Wakaulize hii familia ilikosea Mungu wapi? Si kwa sababu ati ilikosea Mungu, kuna mwenye alipatikana akalaani ile ardhi akawafunga na mchanga. Haujaiona mtu ameenda kununua shamba mahali fulani, ama ameshanunua shamba amemaliza, lakini huyu mtu amepotea kabisa, miaka nenda miaka rudi, hakuji hata ajiulize swali, ile mchanga yangu mnani niliachia? Kuna mtu mwenye aliona akasema huyu hawezi akaishi hapa, na mfunga kwa hii ardhi. Anachukua ile ardhi anasema na kupeperusha na hiyo aende kabisa ukiendanga, na anaenda hivyo milele. Laana ya mchanga ni mbaya sana. Praise the living God.
Amen.
Nataka niwaambie swali. Kwa nini mchawi akiroga boma ya watu, kwa nini aende akafunga vitu kwa mti pale juu? Anakuja na chupa zenye zimejaa damu na manyama, lakini anakuja anachimba chini ya ardhi. Na siku hiyo atachimba kulingana na uchawi wenye ameweka, hiyo familia itateseka hivyo mpaka siku ile kutapatikana tu mtu wa Mungu akuje aseme hii boma imefungwa na uchawi na uchawi umewekwa chini ya ardhi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini wachukue hiyo uchawi wakaweka juu ya mti? Juu ya mti tutaona, na juu ya mti itapeperushwa, na juu ya mti hakuna nguvu, lakini chini ya mchanga imebeba power. Praise the Lord. Ndio maana yake Mungu anaambia Adamu, wewe ni mavumbi, na mavumbi kwenye hiyo uliotoka utarudi pale pale kwenye hiyo mavumbi.
Amen. Yes.
Kwa nini mtu akifa aende akazikwa huko mawinguni? Akifa anateremshwa chini ya mchanga. Hii mchanga imelaani wengi. Praise the living God.
Amen.
Hii mchanga imebeba uhai wa watu wengi. Hii mchanga imefunga familia nyingi mpaka na haleluya.
Amen.
Na hii mchanga inaweza kufungua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama leo tunataka tuitumie kufungua maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu 24 peke yake 24. Nataka ujifunze kitu hapa. Na hii ni prayer na kupatia. Kuanzia Jumapili ya leo utembee na hiyo nguvu. Hata ukienda kwenyu nyumbani, chukua mchanga, itamkie. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu 28 mstari wa 24. 28, 28 mstari wa 24. Inasema nini?
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga.
Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga,
Itakujilia juu yako kutoka mbinguni
itakujiria juu yako toka mbinguni
hata uangamie.
mpaka uangamie. Praise the living God.
Amen.
Angalia venye Bwana anaachilia laana kwa wana wa Israeli. Anawaambia ya kwamba mvua itainjilia nchi yako na itakuwa mavumbi mpaka siku ile utakapoangamia. Na pale juu nadhani ni 16 inasema, Bwana anasema ya kwamba utalaaniwa mjini na utalaaniwa mashambani. Ardhi inabeba laana ya watu wengi, na watu wengi wamefungwa na hiyo ardhi. Kuna mtu alikaa tu kidogo akaangalia familia yako, akaona hii familia inajiweza, akachukua ardhi akatembea nayo na akasema from today hii familia itakuwa hivyo, ama watakuwa na kufa, hawatajiweza, hawataolewa mboma mzuri, wataolewa wakiachwa, Wataoa wakiacha. Watakuwa wanakaa na mabibi ama mabwana miaka 2. Ardhi imezungumziwa na ile laana ikaachiliwa kwa hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchanga iko na nguvu. Mchanga iko na nguvu, power. Na ndio manake watu wenye wanajua hii siri wanaitumia. Haleluya. Wajua sisi wa Kristo shida yetu ni moja. Hatuna hekima na maarifa. Na ndio manake Bwana anasema tunapotea kwa sababu hatuna hiyo. Haleluya.
Amen.
Sasa hekima kama iko na ile waganga kama waganga wa Misri, maana maandiko inasema waganga wa Misri walikuwa na hekima. Hata mfalme wa Misri anasema nileteni wenye hekima na waganga na waganguzi wakuje. Mfalme wa Babeli anasema niletee wenye hekima na waganga na pia na waganguzi wakuje. Na ndio maana wakati Mungu alitaka kupiga nyumba ya Misri, aliambia Musa, weka fimbo yako chini ya mchanga, dunga ardhi na fimbo yako, alafu chao watatoka, chura watatoka kwa mchanga. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 5 mstari wa 22.
Yeremia 5 kuanzia mstari wa 22.
Yes.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, je,
je, hamniogopi mimi?
hamniogopi mimi?
Asema Bwana.
Asema Bwana,
Hamtatetemeka mbele za uso wangu?
hamtatetemeka mbele ya uso wangu?
Mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari
Mimi niliyoweka mchanga kuwa mpaka wa bahari
kwa amri ya daima,
kwa amri ya daima,
isiweze kuipita.
isiweze kuipita.
Mawimbi yake yajapo umbuka umbuka,
Mawimbi yake yanapofanya nini?
yanapoumuka umuka,
Yanapoumuka umuka,
hayawezi kushinda nguvu.
yawezi kushinda nguvu.
Yajapovuma sasa,
Yajapovuma sasa,
hayawezi kuipita.
hayawezi kuipita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anauliza swali hapa. Kwa nini hamumwogopi Mungu na angali yeye ndiye ameumba mchanga unayezuia mawimbi ya bahari?
Amen.
Wakati mawimbi ya bahari inaumuka, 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 ikifika pale kando inapata ardhi, paa inarudi kwake.
Yes.
Nguvu ya mchanga inaweza ikazuia hata mawimbi, inaweza ikazuia hata dhoruba, maana ni nguvu ya mchanga.
Oh yes. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Ndiposa wakati mwingine Mungu ametupa nguvu na mamlaka, tunasema in Jesus mighty name. Simamia hapo. Nguvu iliyoko ndani ya mchanga, maana si ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwenye, nataka kumaliza ile neno, nataka tuende kutuombe. Yohana, nataka nikuonyeshe the power, power, power ya mchanga. Yohana 6, Yohana 9, Yohana 9 mstari wa 6 na wa 7. Yohana 9, Yohana 9, John 9, 6 to 7.
Nitasoma.
Yes.
Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo,
alitema mate chini,
akatema mate chini,
akafanya tope kwa yale mate,
akafanya tope kwa yale mate,
akampaka kipofu tope za macho,
akapaka kipofu tope ya macho, akamwambia,
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
nenda ukanawe birika ya Siloamu.
maana yake aliyetumwa.
Maana yake aliyetumwa.
Basi akaenda na kunawa,
Basi akaenda na kunawa,
akarudi anaona.
akarudi na naona tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia nguvu ya matope mpaka Yesu mwenyewe anatumia kufanya mtu akaone tena. Mimi nakuja kulia kuna kitu Yesu alielewa hapa. Praise the living God.
Amen.
Kuna kitu Yesu alielewa pale, maana ukisoma lile neno linasema ya kwamba huyu mtu hakufanya dhambi, wazazi wake hawakufanya dhambi, so hakuna dhambi kwa ile familia, lakini amezaliwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipopatana na Yesu, Yesu alifanya kitu cha ujinga sana. Kenye ukifanyiwa leo unaweza laani hapa mtumishi wa Mungu. Alifanya kitu cha ujinga tena sana. Kitu cha ujinga tu kwa macho ya wanadamu ni kitu cha ujinga. Akatema mate ta. Alafu kwenye hiyo ardhi akatengeneza hiyo matope. Alafu akapaka huyo kipofu akamwambia, alafu nenda ukanawe sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda ukanawe. Alafu maandiko inasema akaenda kwenye birika, maana yake ni kwenye kisima. Akaenda akanawa. Baada ya kunawa lile tope kuondoka, akapata kuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio Bwana anazungumza leo kwenye laana ya udongo, lazima tuioshe na birika ya Roho Mtakatifu ipate kuondoka ili watu wakapate kuendelea mbele.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Wow.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Yesu akatumia hii matope? Unajua hii mchanga iko na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sisi si waganga, lakini tumepewa mamlaka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini imagine waganga wametushinda akili. Wachawi wametushinda akili. Hawang'ang'ani kama sisi. Yeye akitaka kufunga ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Anaweza kuja hata hapo nyuma ya nyumba yako yenye unaishi. Anang'oa ile, anang'oa hiyo mchanga tu, anaenda nayo. Ataizungumzia hiyo ardhi, maana hiyo ardhi ni wewe. Na aseme fulani hawataendelea. Ukienda kwenye kujenga wanasema fulani hautajenga wewe, hautamaliza hii nyumba. Ukinunua ng'ombe wanasema hizi ng'ombe zitakufa zote kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulienda kutembelea mama fulani alikuwa anaitwa Mama Gitonga. Kama vile tunaenda kutembelea mtu. Hatujaenda maombi, tumeenda kutembea. Ule mama amelima shamba ya maembe. Ile maembe za grade. Shamba imejaa hivi. Maembe zimejaa hivi mpaka zinaanguka chini. Hakuna mnunuzi huwa aliwahi ingia pale kununua yale maembe. Huwa yanakuwa, yanaiva, yanaoza. Shamba imejaa hivi maembe. Anapalilia, anaweka maji. Lakini tukikula ile maembe, tumekaa pale chini, ametupatia kila mtu kisu. Alikuwa anatoa tu visu kidogo hivi, twingi sana. Amekupatia sahani, mnaingia shambani, mnaokota maembe, mnakuja, mnakaa kwenye kiketi, alafu unaanza kuchonga maembe yako kila. Lakini tukiwa pale, mimi nilipotea kwa kiti. Nilipotea. Kama sasa nipotee sasa hivi, utasema pasa kuna majini. Haleluya. Mimi nilidisappear kwa kiti na kula, na nilienda na kisu yangu na hivyo. Maana wakati nilikuwa nachonga ile kenye mimi niliona hapa juu, kenye niliona hapa juu, juu yetu hapo juu ya hiyo boma, hiyo shamba yake yote. So unaonanga ile vumbi ya ile inapeperuka hivi. Ile kisulisuli inakuwa imeinua vumbi nyingi, imejaa hapa juu. So hauwezi ukaona uko juu mbinguni. So ndio nilikuwa nachonga, lakini macho ikafunguka tu ghafla, nikaona hiyo. Alafu tena kwenye hiyo macho ni kama nilibebwa nikaenda juu ya hiyo mchanga, nikaangalia chini, hauwezi ukaona kwake nyumbani. Ghafla binifu, mimi nikabebwa nikaenda mpaka kwa kisima. Kwa kisima. Kisima zimechimbwa chini ya mchanga. Kwa kisima, Roho Bwana alibeba mpaka kwa kisima. Akanionyesha chini ya kisima kuna mdoli pale.
Ule mdoli amewekwa, unaona kwa nywele zake zimejaa vumbi, lakini cha ajabu mdoli ako ndani ya maji na hawezi shika maji, ako na vumbi peke yake. Na nikiwa pale, wale wanauliza si alikuwa hapa? Ai, kwani ameenda wapi? Wale wanaulizana hivyo, mimi nishabebwa nikaenda. Ghafla tu kumbe niko huko kwa kisima huko, mimi nishabebwa na mwenyewe. Anaanza kunionyesha, maana alikuwa anataka kudeliver yule mama. Maembe zimelala mpaka zimelala hivi juu vinye zimeiva, lakini hakuna mnunuzi anayesaidia kununua huko. Nilipoona ile kitu, wakati Bwana alinionyesha ile kitu ghafla, ndipo msichana wake mmoja akienda kuchuna maembe kule kuongeza ingine, akaniona niko kwa kisima kule, mimi naangalia hapo ndani ya maji. Akasema ndio ule kwa kisima. Wote walikuja na kila mtu anakuja kiniangalia, ni yeye ama ni mwingine? Juu nilipotea kama mtu hajulikani ameenda wapi. Na nikiwa pale ndio nikawaambia ndani ya ile kisima pale ndipo mashida ya huyu mama Kitonga iko. Mmoja alisema naingia. Akaingia, nikamwambia ingia kwa hiyo kona kabisa. Akarusha mkono kabisa. Kwa toa, imagine kwa maji, mikono yake imekuja na maji kabisa, lakini mdoli hauna maji, umejaa vumbi peke yake. Ilipotoka tu hivi ule mama pa, na ule mama alikuwa kila mwezi lazima akuwe wazimu. Kila mwezi lazima akuwe wazimu. Kila mwezi wazimu. Anapelekwa hospitali, anadungwa madawa, anapewa zingine, anatulia. Mama ya watu. Ilipotoka tu aliangushwa huko na Mungu mwenyewe huko kwa msitu huko. Baadaye mama ya watu akiamka baada ya muda akauliza. Hiyo ilishangaza watu mpaka bwanake alipokuja, alipoiangalia alishangaa. Alisema jamani, na nimeishi kutesa bibi yangu nikipeleka hospitali. Kitu kinakaa ndani ya maji lakini hakina maji, ni vumbi tu, unafanya hivi vumbi inatoka. Praise the living God. Hebu niambie ni kifungo cha aina gani hicho? Kimepitia vumbi. Maanake kimechukuliwa kwa mchanga wa shamba lake. Hakuna customer anaweza akaangalia hiyo shamba. Na maembe ni mazuri, yanapendeza. Leo ule mama hata amenunua kwa jirani ameongeza maembe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kwa sababu kuna laana ya mchanga na watu wengi wamefungwa na hiyo laana na wajui. Uchawi wa mchanga, sadaka ilitolewa kwa mchanga, majina yenu imezikwa chini ya mchanga. Watu wamechukuliwa tu majina ikawekwa kwa mchanga na ikavichwa. Ikavichiliwa kabisa na ikaongezwa na ikaongezwa na damu juu. Imewekwa pale. Praise the living God.
Amen.
Ndio maana Yesu anafanya kitu very simple. Ni mchanga ni sawa, lakini nawa hii mchanga. So hiyo ni vumbo alionyesha pale. Na kizazi kingi kimefungwa na mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana ya udongo. Nimekwambia wakati unapitia shida fulani, kuna udongo umelimwa. Wewe ni udongo umelimwa vizuri na shetani amekuja kalima vizuri. Kuna watu wanapitia mashida, mateso kwa sababu tu ya udongo, laana ya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine babu zenu waliua watu na wakaweka watu kwa udongo. Hiyo laana zinawafuata mpaka leo. Praise the living God. Ukitaka kukomboa maisha yako, ndio nilisema kuja na mchanga kidogo. Wangapi wamekuja na mchanga? Wengine hamjaleta. Na kama una simu, nunua simu uniletee namba yako. Praise the living God. Siku nyingine Roho wa Mungu atasema tusikuje kanisani, hapo utakuja upate watu hakuna. Haleluya. Nataka sasa tuingie vita ya mchanga. Kama ukuja na mchanga wako, Barabarani okota mchanga. Praise the living God.
Amen.
Nikikufundisha kitu kikubali tu. Nataka tunene hiyo mchanga for now. Hallelujah.
Amen.
Si kuna watu walinenea vibaya hiyo mchanga juu ya maisha yenu? Sasa na sisi tunageuza kwa maneno.
Yes.
Sisi hatutoi sadaka ya damu yoyote. Tunaitamkia today. Na wakati unainenea, unaanza kutanza baba yako huko, unatanja watu wenu. Unawanenea. Unaambia hapana. Kuna watu waliwafunga kwa mchanga, nami leo nafungua. Praise the living God. Na usikuwe mvivu wa maombi. Just pray. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaomba dakika moja, kama venye kuko na wika, leo ongeza. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Hebu weka vitu vyako kando sasa. Nataka tuingie kwa hiyo maombi.